Karibu tuzungumze kuhusiana na utalii, hasa utalii wa ndani, lakini kubwa pia mchango wa utalii katika kukuza uchumi wa nchi kwa namna moja ama nyingine, ikiwa sekta ya utalii ni moja kati ya sekta ambazo zimeendelea kukua kwa kadri siku zinavyoenda, na vipo vivutio vingi ama vivutio mbalimbali hapa nchini, Richard, ambavyo vimekuwa pia hata kimataifa vikipokea tuzo, mathalan Serengeti ikipokea tuzo mbalimbali, lakini tunafahamu vivutio kama vile mlima Kilimanjaro, mlima mrefu wa pili kwa upili duniani.
Naam. Kabisa.
Tutasikia kuhusiana mengi, lakini mengi pia yanafanywa na wadau wa utalii katika maeneo mbalimbali, hasa pia katika kuleta mchango huo.
Kabisa. Kabisa.
Na hapa tutazungumza na wadau hawa kwa njia ya mtandao. Kwanza tunaye mdau wa masuala ya utalii Timothy Mbinka. Habari za hapo Timothy, na karibu sana.
Asante sana. Habari za asubuhi Tanzania.
Hapa ni naam, asante sana.
Habari za asubuhi.
Hapa ni njema kabisa, lakini tutaungana pia naye Hafsa Mbamba, katibu kamisheni ya utalii kutoka kule visiwani Zanzibar. Habari za hapo Hafsa, na karibu sana. Hafsa, unatupata? Haya, naona tutaweza kuungana naye pale ambapo mambo yatakaa sawa. Tutaungana pia na mwenzetu Ramadhan Mvungi akiwa kule Arusha kutujuza pia kuhusiana na mengi, lakini wapo pia wadau mbalimbali kama vile Julie Bede Limu ambaye ni kamishna msaidizi wa TANAPA. Karibu sana Julie. Naam, karibu sana, na pengine tuanze kwa kufahamu tu kwa ujumla kutoka kwa Timothy. Mengi yanafanywa katika sekta ya utalii, lakini kubwa tunaangalia mchango wa sekta hii katika ukuaji wa uchumi hapa nchini. Kwa tathmini yako, unaona hili limefanyika kwa kiasi gani?
Asante sana ndugu mtangazaji, na ninatazama nchi yetu kwa jinsi ambavyo imechukua hatua nyingi sana kufanya hili jambo lifanikiwe. Ukiangalia historia yetu kabla ya uhuru, baada ya uhuru, walitangaza ile Mwalimu Nyerere Manifest ambayo mimi naita Mwalimu Nyerere Manifest, lakini ni Arusha Manifest ambayo ilizungumza na kutoa mwongozo nchi yetu iende wapi, ifanye nini. Na ukiangalia tumekuwa na mafanikio makubwa sana kutokana na hiyo Arusha Manifest. Ukiangalia utalii wetu uko kipekee sana, na ukichanganya kidogo na nchi nyingine ya duniani unaona kabisa, unaona kama vile unapelea au haufiti. Lakini utalii wetu kwa kweli umefanya makubwa sana kwenye nchi yetu, na kubwa sana sasa hivi unaanza kuona utalii unaingia kwenye jamii zetu za vijijini. Unaona ushirikishaji wa masuala ya utalii yanaenda kufika ndani ya zile wilaya kwenda mpaka vijijini. Yaani ile value chain, mnyororo wa thamani wa utalii unaanza kugusa kule. Lakini pia bado kuna nafasi kubwa tu na tunahitaji kufanya sana ili sasa huu mnyororo wa thamani uendelee kule. Kwa nini tunatamani sana ifanyike hivyo? Sababu inapotokea kwamba jamii zinakuwa na huo zinapata manufaa direct kutoka kwenye utalii, basi hizi sekta nyingine zinabebwa. Kwa hiyo utalii inakuwa ni kama chombo ambacho kinatengeneza amani, ni chombo kinachotengeneza ubora wa maisha, ni chombo kinachotengeneza muunganiko wa hizi sekta nyingine za kilimo, madini, uvuvi, ukulima, yote hiyo inaunganishwa na utalii na utalii uko wazi. Kwa hiyo unaona kwamba nchi yetu jinsi ilivyo, zaidi ya 30% imetunzwa kwa ajili ya uhifadhi na utalii. Kwa hiyo automatically unaona kwamba tukiweza kujiweka vizuri hapo na tukatengeneza mikakati bora sana, tunaanza kunyanyua uchumi wa watu wa ndani sana na kufanya wawe wahifadhi, kwa sababu wakiona faida yake utaona jinsi kunavyobadilika na unaona jinsi ambavyo utalii unachangia katika pato kwa ujumla wake. Naona nianzie hapo kwanza, alafu nadhani tutachangia mengine zaidi.
Naam, tutaendelea zaidi.
Asante sana.
Sasa tuelekee kwake Zanzibar, Hafsa, ambapo mengi yamekuwa yakifanyika kule Zanzibar, ikiwemo idadi kubwa pia ya watalii ambao wamekuwa wakitembelea.
Naam. Kabisa. Kabisa, Hilda, sasa niungane na Hafsa Mbamba, katibu kamisheni ya utalii visiwani Zanzibar.
Ningeanza kuwapigia simu.
Hafsa, unanipata vizuri?
Unanipata vizuri Hafsa?
Hafsa, bila shaka unatupata. Tunafahamu mengi ambayo mmekuwa mkifanya, lakini pengine utugusie kile ambacho kama kamisheni ya utalii mmekuwa mkifanya katika kuendeleza kukuza sekta hii huko visiwani Zanzibar.
Samahani, naomba kidogo urejee tena swala.
Naam, ni mikakati gani ambayo kama kamisheni ya utalii mmekuwa mkifanya katika kukuza sekta hii?
Yes, mikakati ambayo tunaifanyia kazi sasa hivi ni katika hali nzima ya kupanua wigo wa sekta ya utalii. Kuanzia miaka kama miwili iliyopita tumekuja na vipaumbele vya sekta ya utalii, ikiwemo kuja na hizo naziita tourism products. Kwa hiyo hapo mwanzoni tulizoea kwa utalii wetu ni utalii wa fukwe tu. Kwa hiyo mikakati tuliokuja nayo ni kuweza kuja na vivutio vingine vya kwenye sekta ya utalii, kuwemo utalii wa michezo, utalii wa mikutano, utalii wa mambo ya kale, utalii wa halali, yani halal tourism, pamoja na utalii wa afya. Kwa hiyo kwa ujumla wake tunatarajia kuwa tutaweza kupanua wigo mzima wa sekta ya utalii, kuweza kuongeza biashara na huduma mbalimbali na pamoja kuongeza ajira kwa jamii zetu.
Hafsa, Zanzibar ni moja kati ya visiwa vyenye mvuto mkubwa sana kwenye utalii duniani. Nieleze hali ya utalii kwa sasa hapo visiwani Zanzibar.
Hali ya utalii hapa visiwani Zanzibar ipo vizuri, ipo salama na kila siku wageni wanaongezeka. Hapa tulipo sasa hivi tumeshapindukia ile target yetu ambayo ukilinganisha na mwaka jana, asilimia ya wageni ambao wanaingia nchini, na pia tunaona kuwa huduma pia zinaboreshwa pamoja na uwekezaji katika sekta nzima na ule mnyororo mzima wa thamani ya sekta ya utalii.
Hafsa, tukisalia hapo Zanzibar, zipo sekta nyingi ambazo zina mchango mkubwa sana kwenye uchumi, ikiwepo uchumi wa buluu, kadhalika na mambo yenyewe ya utalii pia. Natamani kujua kwenye hili Hafsa, mpaka hivi sasa hapo Zanzibar pengine vipo vivutio vya namna fulani ambavyo bado havijaibuliwa ama kuwekwa wazi. Sasa nyinyi kama kamisheni, mpango wenu ni upi kuhakikisha vile vivutio ambavyo havina umaarufu na vyenyewe kujulikana pengine duniani?
Kwa hapa Zanzibar vivutio vipo vingi ambavyo naweza kusema bado havijulikani duniani, hususan ukiangalia kwenye utalii wa mambo ya kale. Tuna maeneo takriban 84, yani hizi wanaziita heritage sites ambazo zinabeba nini wanaita culture na heritage nzima ya Zanzibar. Kwa hiyo katika mipango yetu ni kuweza kuboresha maeneo haya na kuweza kutumia kama ni vivutio katika sekta ya utalii. Lakini hata hivyo kuna vivutio vingine ambavyo wanaviita hivi man-made, kwa mfano kama theme parks na water parks ambazo zinaendana pia na product yetu ya utalii. Na katika mipango yetu ni kuweza kuja kuibua sasa vivutio kama hivi Zanzibar ambavyo tunatarajia itaweza kuvutia watalii na waweze kukaa muda mrefu na waweze kutumia fedha zaidi.
Na jana tu Dr. Mwinyi pia akizungumza kuhusiana na upatikanaji wa bima hasa kwa watalii, ikitarajiwa pia kuwasaidia katika shughuli zao wakati wa kitalii. Hiyo ikiwa ni hatua moja, ni mambo gani mengine ambayo mnafanya katika kuboresha pia miundombinu kwa ajili ya watalii?
Hatua nyingi zinachukuliwa sasa hivi katika kuboresha miundombinu ya sekta ya utalii, ikiwemo barabara, umeme, upatikanaji wa nishati mbadala. Lakini hata hivyo pia sasa hivi tunakwenda kidijitali zaidi. Tunatarajia kuja na mifumo ambayo itaweza kurahisisha upatikanaji wa leseni pamoja pia na ukusanyaji wa takwimu zetu za sekta ya utalii, na kwa ujumla kwenda kwenye hii wanaita digital era ambayo wenzetu duniani sasa hivi pia wameshafika huko.
Katika siku hii kama ya leo, ni mambo gani hasa mnafanya ili kuendelea kukuza zaidi uelewa hasa utalii wa ndani?
Leo hii kama mnavyojua ni siku ya utalii duniani, na leo tutafanya mafunzo kwa waongoza watalii, yani tour guides, pamoja na wale ambao wanapokea wageni katika mashamba ya viungo, yani spice farms. Na lengo la kufanya mafunzo haya ni kuweza kuwapa elimu ya ziada pamoja na nyanzo za kuweza kutoa huduma kwa wateja au kwa watalii, kwa sababu tunaamini hawa wote katika mnyororo mzima huu wa sekta ya utalii ni unaweza kusema ni mabalozi wa utalii wetu au Zanzibar kwa ujumla. Kwa hiyo na wao ndo ambao wanakutana na watalii moja kwa moja kuliko hata sisi ambao mara nyingi unaweza kutukuta tuko ofisini. Kwa hiyo tunatarajia kuwa kila baada ya muda tukiendeleza mafunzo kama haya tutaweza pia kuboresha huduma kwa wateja au kwa watalii wetu.
Hafsa, tunakushukuru sana kwa kuungana nasi. Tukuache sasa uendelee pia na majukumu mengine na tunawatakia maadhimisho mema ya siku hii.
Asante sana.
Ni Hafsa Mbamba ambaye ni katibu kamisheni ya utalii kutoka visiwani Zanzibar, tukijadili naye, lakini awali tulikujuza pia tukiwa na wadau mbalimbali, Richard akiwemo pia Julie Limo kule Arusha.
Kabisa. Naam, kabisa. Sasa tuungane naye pengine kama yupo tayari hivi sasa. Julie, unatupata vizuri?
Ninawapata sawia.
Tueleze huko TANAPA kuhusiana na hali ya utalii mpaka hivi sasa na mikakati ambayo mnaendelea nayo.
Hali ya utalii kwa kweli kwa mwaka huu ni nzuri. Wageni wamekuwa wengi, na unaweza ukasema ukakadiria nchi yetu ambavyo au dunia nzima ilivyokumbwa miaka miwili takribani mitatu nyuma na janga lile la uviko, lakini tuliona jinsi ambavyo tumeweza kurecover haraka na unaona kwa kipindi cha mwaka huu ongezeko bado limeendelea kubwa. Nikiangalia kwa mwaka jana wa fedha ambao tumefunga Juni 2024, tuliona tulipata takribani kwa hifadhi za taifa Tanzania tulipata watalii 1,800,000 wale ambao wamekuja kutembelea au unasema visits katika hifadhi za taifa. Lakini utaona kwa hii robo mwaka ambao mpaka tarehe 25 juzi tumeweza kupokea takribani watalii 640,000 na wakiwa watalii wa nje takribani 400,000. Kwa hiyo utaona idadi ya watalii imeendelea kuongezeka na mapato pia yameendelea kuongezeka kwa upande wa hifadhi za taifa Tanzania, na tunatambua kabisa kwamba hii inatokana na ubora wa vivutio vyetu vilivyokuwepo katika hifadhi zetu za taifa na haswa ule upekee uliokuwepo ambao haupati mahali popote duniani.
Ni vivutio gani ambavyo vimevutia hasa watalii mpaka hivi sasa? Vivutio kinara?
Vivutio kinara ambavyo tunavitambua dunia nzima havijawahi kupatikana ni hifadhi ya taifa Serengeti, lakini kuna mlima Kilimanjaro. Hivyo vimekuwa vikiendelea kutambulikwa.